Utafiti huu nilivyoajiriwa mwaka 2014, kulikuwa na uhaba wa sampuli kwa ajili ya kufanyia utafiti kwa ajili ya kujua mambo ya mafuta na gesi. Kwa hiyo kukawa kuna sampuli ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kipalinolojia kwa muda mrefu ambazo zinatokana na TDP, Tanzania Drilling Project, ambazo zilifanyika Lindi na Kilwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ili ufanye utafiti wako lazima uangalie kwamba je, waliopita walifanya nini na wewe kuna kitu gani ambacho unataka kukifanya ili aidha uongeze au improve. Kwa hiyo ikaonekana kwamba zile sampuli za Tanzania Drilling Project ambayo ni TDP hazikufanyiwa palynology ambayo ni detail. Kwa hiyo nikachukua zile sampuli ili niweze kunisaidia kuangalia utafiti wangu juu ya mafuta na gesi yanapatikana au hayapatikani. Kwa hiyo basi ilinisaidia mimi kujua umri wa miamba na pia miamba ilipotengenezwa na pia kujua kama hiyo miamba imekomaa kwa ajili ya kutoa mafuta na gesi kutokana na mabaki yaliyopo, kwa sababu tunatumia visukuku ambao tunaita mabaki ya viumbe vilivyoishi vinatokana na mimea na vingine wanyama, vikarundika sehemu moja, vipo au havipo. Kama vipo, je, vina umri gani? Alafu kama vina umri huo, ukishajua huo umri, je, vimekomaa kiasi gani kutoa mafuta na gesi? Alafu je, vilitengenezwa katika mazingira ya bahari, kina kirefu, kina kifupi au nchi kavu? Kwa hiyo mimi ilinisaidia sana kwa sababu nilijua kabisa kwamba hii miamba na ambazo inatokana Lindi na Kilwa ambayo mimi nilifanyia na Ngurukuru Formation ilikuwa katika hatua ya kati ya ukomavu ili kutoa mafuta na gesi, kwa sababu lazima tufanya kitu kinachoitwa kerogen characterization kwa kujua kwamba aina ya kerogen ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili niweze kujua kwamba kama ni ya kwanza, je, itatoa oil, kama ni ya pili inaweza katoa gesi kutokana na mabaki aidha ya mimea au viumbe bahari vinavyopatikana. Kwa mimi nilijua kabisa kwamba hii miamba iko katika ukomavu wa kati ambapo tukiacha zaidi inaweza ikatoa gesi kutokana na material niliyoipata kutoka kwenye hiyo miamba ya TDP.
Kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zilifanyika, mojawapo kubwa ambayo inajulikana sana ni hii ya Tanzania Drilling Project ambayo tulifanikiwa kufanya utafiti pamoja na wenzetu kutoka nje ya nchi, watafiti mbalimbali kutoka nchi internationals. Kwa hiyo tulifanya nao utafiti tukafanikiwa kuchimba visima karibu 40, visima vifupi. Katika hivi visima 40, faida mojawapo kubwa ambayo TPDC tuliipata, kwanza zile sampuli zilitumika kwa ajili ya kutuendeleza kimasomo. Tulitumia sampuli zile kuendea nazo shule na kufanyia utafiti kujua zaidi nini kilichopo na nini kipo kwa wingi wa kiasi gani na aina gani ya rasilimali iliyopo. Je, ni mafuta peke yake au ni gesi peke yake? Na kutokana na zile zile sampuli pia tulifanikiwa kutengeneza atlas ambayo inatumika kwenye SADC country zetu. Hichi ndio kilikuwa kitu muhimu kikubwa ambacho tuliweza kukifanya kutokana na research za hizi TDP samples. Kitu kingine cha tatu, pia tulifanikiwa kujua mazingira ya sampuli zetu yanatoka katika mazingira ya aina gani, ya nchi kavu ama ya majini. Na je, kama ni nchi kavu kuna uwezekano wa kupatikana kwa rasilimali ipi, na kama ni majini ni uwezekano wa kupatikana kwa rasilimali ipi? Na pia tulifanikiwa kubadilisha ramani ya Kilwa ambayo ilikuwa imetengenezwa miaka ya nyuma ya 1971 na researcher wa kwanza, lakini kwa utafiti huu tulifanikiwa kutengeneza ramani mpya ya Kilwa, tukajua miamba yetu imeanzia wapi, imeishia wapi, na hata wakati mwingine tukienda kwenye sehemu zingine kufanya utafiti tunaitrace ile miamba tuliyoiona kule, je, ipo huku? Kwa hiyo tunapata picha halisi kwamba uwezekano wa sehemu hii nayo kuwa na rasilimali kama ile tuliyoona kule ipo.
Ni Dr. Doreen Mkuyo na ni mtaalamu wa visikuku mimea, moja ya wanufaika wa utafiti wa Dr. Joyce. Na basi hebu tumfahamu Dr. Joyce Singano, yeye ambaye nimezungumza naye ili atupitishe kwa ufupi kuhusu tuzo lakini pamoja na utafiti wake.
Historia hii medali ni Uingereza na community ambayo wanafanya utafiti wa visukuku viumbe ambao ni microfossils. Kiswahili cha microfossils ni visukuku viumbe.
Ambao ni wanyama wa baharini waliishi miaka mingi. Brady ni jina la mtu ambaye ni mtafiti wa siku nyingi ambaye amebobea katika utaalamu wa micropaleontology. Kwa hiyo wanasayansi wenzie wakaona kwamba wampe heshima kwa kutoa tuzo.
Kwa namna ambavyo mchakato umekwenda, ulifahamu, ulipata kujua mchakato ulikuwaje na ulishirikishwa kwa namna yoyote?
Kwa kweli sikushirikishwa. Sikushirikishwa kwa sababu hii kitu inakuwa ni siri kubwa sana katika watafiti. Kwa mimi nimestukia tu napigiwa simu, tena nilikuwa kijijini, wakaniambia bwana, mwaka huu umekuwa nominated. Nikaambia kwa nini? Wakaniambia Brady Award. Nikaambia what? Mimi? Wakaniambia ndio. Ndio nikaanza kujua sasa kwamba kumbe ni mimi nimekuwa nominated, lakini mchakato ni mkubwa, anabidi kuwe na mtafiti ambaye anakufahamu vizuri, anafahamu kazi zako, anakutathmini, anaona unatosha kupelekwa kupimwa.
Umepata kufahamu ni nani alipendekeza jina lako likaingia kwenye hao wataalamu?
Huyu ni profesa wa University of Cardiff na anafanya kazi kwa muda mrefu sana katika Department of Earth Sciences.
Utafiti wako nadhani umewasaidia watafiti wengine ambao wanachipukia kwa kiwango gani?
Kwa Tanzania niseme kwamba mimi nimefanya kazi shirika ya maendeleo ya petroli, na wakati wote wa utafiti wangu nilikuwa shirika ya maendeleo ya petroli, kwa sababu nimefanya kazi pale kwenye shirika miaka 31. Na kazi yangu hii ya utaalamu wa visukuku viumbe. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mtaalamu wa kwanza katika fani hii Tanzania, naona kama walionifuata nyuma yangu wengi wamefaidika.
Ni mara chache sana tafiti kama hizi zinakuja kuleta matokeo ambayo yanaonekana waziwazi. Unashauri nini kifanyike hasa kwa watafiti wengine mpaka kuja katika kutambulika kama wewe na ukaanza kusaidia hata wengine ambao wanaendelea na masomo yao na tafiti mbalimbali?
Ni kufanya kazi kwa bidii tu. Pale unapopata nafasi, opportunity inapotokea, ichukue fursa. Fursa ikitokea ichukue tu na ufanye kazi kwa upendo. Kama somo unalipenda, fanya kwa upendo, kwa commitment, na usitazame karoti iliyoko mbele yako. Wakati mwingine hakuna karoti kabisa. Wakati mwingine ni kujiridhisha we mwenyewe kwamba je, hiki kitu ninachokifanya nakipenda, na kama ninakipenda basi nitaweka moyo wangu wote katika hii kazi.
Utafiti wako unadhani utasaidia kwa kiwango gani taifa?
Mimi ni mtaalamu wa upande wa petroli, utafutaji wa petroli na gesi. Kwa hiyo utafiti wangu sio tu kwamba umepata katika utafiti wa gesi, lakini hata kutambua miamba yetu ya Tanzania imekaaje. Wakati naanza utafiti mimi mwaka 1982, 83, kitabu kilikuwa kimoja tu kinazungumzia geology ya Tanzania, Kent. Baada ya hapo tafiti zote zinakuwa ni zile ambazo tunafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo katika kuchukua wataalamu wa fani tofauti tofauti tumeweza kuweza kufanya utafiti na kuweka matabaka ya nchi yetu, kufahamu jiolojia ya nchi yetu vizuri na kupata utaalamu wa kuweza kufanya utafiti bila kutegemea watu wengine kutoka nje.